A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa man wala wa ba'd. Ni mimi mwanafunzi wako, mwalimu wako Al Habibi Yahya At-Tanzani. Nilikuwa kimya kwa muda mrefu. Hii ni baada ya ziara yangu mkoa wa Iringa, lakini sasa niko Dar es Salaam, nimerejea. Pia ninajitayarisha kwa ajili ya ziara yangu katika mkoa wa Kigoma kwa watu wajuaji. Maana nikisema kwa watu wajuaji, wasema Kigoma pana wanga wengi, sijui pana watu ambao wao wanajua kuwaroga watu, kuchukua nyota zao, sijui kuwafunga watu walimu wao. Mimi nasema hao wote ni wajuaji, hawana uganga wote, hawana uchawi wowote. Kwa hiyo ninatangaza ujio wangu katika mkoa wa Kigoma, Mwamba anakuja. Lakini nataka niseme kitu kimoja ndugu zanguni, na hichi kitu si kingine bali ni connection ya kiroho baina yako wewe pamoja na viongozi wako wa kiroho, mizimu, marohani, wengine wakasema malaika. Lazima kuwe kuna connection. Hasa watu wengi wamerogwa ama wakaharibiwa, wakawa wanakosa connection, wanakosa communication, wanakosa ile mawasiliano kati yake yeye na mizimu yake, yeye na rohani wake. Kinachotokea, mtu huishi maisha kinyume nyume, kufanya lisilotakikana kwa sababu hana maelekezo, hana mwelekezo, huelekea ambako hakutakikani aelekee, lakini hupita ambapo hapatakiwi apite, na baadaye hujikuta akidhurika yeye mwenyewe kutokana na kwamba hakupata maelekezo. Na hakuna sababu inayomsababisha mtu ama watu wengi wakose maelekezo, wakose connection kati ya yeye na marohani wake, isipokuwa mambo makuu mawili. Aidha mtu huyu ana sihiri, karogwa, kafanyiwa uchawi, na wengi hujikita katika uchawi wa kuwachafua watu, yani kuwatia watu makwarukwaru. Au jambo jingine la pili, aidha mtu huyu ana vifungo vya kijadi, kwa sababu watu wengi katika watu wa Afrika sisi kinachotusumbua ni kuacha jadi zetu, kuacha mila zetu na kushika yasiyotuhusu, kushika ambayo sio. Jambo hili wengi linatutesa, wengi linatuumiza. Sasa hawa rohani hawaendi kwa mtu mwenye kikwazo cha jadi au kikwazo cha uchawi, yani mtu kachafuliwa kwenye mwili wake mchafu, katiwa vitu vibaya. Pana watu wanatiwa mayaiviza majina yao, nyota zao, shaksia yao, yani ile zohari ya mtu ile tisho, ile nafasi ya mtu inatiwa uchafu, anakuwa hatui kiumbe wa kheri, si malaika wa kheri wala jini wa kheri, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mtu huyo anakuwa hapati connection. Kwa hiyo mojawapo ya wewe kupata connection na mawasiliano, si lazima wao ndo waje wakwambie wewe. Hata wewe utakapohitaji, nataka muongozo juu ya jambo fulani, walimu wangu waniongoze. Nataka tumekuja kuchukua sehemu madawa, tunaona ni polini polini watu wanauliza. Lakini pia nataka mawasiliano juu ya jambo fulani, nataka connection juu ya jambo fulani. Wewe ukitaka basi wao wakwambie mara moja, si mpaka wao watake. Yote hii lazima mtu huwe upime au upimwe na mtu mwenye kujua kupimi, angalie makorokoro unayo au hauna. Atakapojua unayo akusafishe, atakapokusafisha pia afungue. Unaweza kuwa hauna makorokoro lakini hujafunguliwa, yani imbakie wewe ni kufungua kitasa ama kupewa kufuli tu, ufungue kitasa ili haya makorokoro yaweze kutoka. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mambo makuu mawili ambayo yanawazuia watu wengi katika Afrika kufikia maendeleo, kwa sababu hawana connection ya moja kwa moja ya hao walimu, na vitu hivyo viwili vinavyowazuia, aidha uchawi au masala ya jadi, mambo ya jadi. Na jadi utakapoiacha moja, basi tambua una deni 100, unadaiwa 100. Ukiacha mbili unadaiwa 200. Itakuwa ni ngumu wewe kwenda kwenu leo wakakufanyia fanyia jadi ikawa imetengenezeka. It is very impossible, haiwezekani.
Kwani ni madeni makubwa ambayo hatuwezi kuyalipa hata kidogo, hatuwezi kuyalipa hata kwa dawa. Kwa hiyo nasaha zangu na ushauri wangu ni huo kwamba watu jamani, tusiache jadi, tusiache asili zetu. Kuacha asili kuna makosa. Wengi leo wanakuwa wakinywa midawa wakitibiwa, lakini hawaponi. Shida yao kubwa ni jadi, na hakuna yoyote katika watu ambao wanajinasibisha ama kujiita habari ama kujiita wao ni watabibu, wao waganga, sijui wa nini, wa jadi, wakakutibia ukapona, kama itakuwa wewe una jadi mbovu, una vifungo vya kijadi, ni ngumu sana kupona, huponi. Tiba ya kwanza kabisa ni kufunguliwa vifungo vya jadi, ukatolewa, kuwekwa vizuri, then or after then yakafuatia mengine, ndo kama una huo uchawi utengenezwe, ndo kama una hao rohani hawajafunguka ufunguliwe. Lakini awali jadi bora urogwe kwanza, wewe una vifungo vya uchawi, lakini si kitu ya kuwa una jadi. Lakini pia usiache kumuuliza mwalimu wako, wewe una rohani wa aina gani au majini wa aina gani, wanahitaji, hawezi kukujibu. Kwa hiyo ya kwangu ni haya machache. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.